Unaweza ukawa wakati wa umaskini wako. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Ndipo Mungu akamwambia Shetani, nenda ukamguse, ukaguse chochote unachokiona, lakini usiguse roho yake. Shetani akatoka huko spidi, akijua sasa ni wakati wa kumwonyesha Ayubu kwamba Mungu wala hamsikii, Mungu wala hampendi, Mungu wala hamtaki, Mungu wala hayuko pamoja na yeye. Yeye anajiproud tu kila kukicha kwamba naye Bwana. Kumbe sasa hapa ndio naenda kumwonyesha kwamba Mungu hamsikilizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema tumeokoka, tuseme tumeokoka tukijua ni wakati wetu mzuri wa kutengeneza, tukijua ni wakati wetu mzuri wa kutengeneza. Unaposema umeokoka, hebu pambana ukae kwenye maombi, hebu pambana ukae kwenye maombi, ukijua kwamba ziko nyakati mbaya zinakuja, ziko nyakati mbaya zinakuja, na nyakati mbaya zikija, nakwambia hivi, kama hautakuwa na maombi, kama hautakuwa ukimwishia Bwana, utakwenda na maji. Maji yatakubeba. Maji yatakubeba. Kwa sababu wakati mbaya unautumia kama wakati mzuri, halafu wakati mzuri unautumia kama wakati mbaya. Sikiliza nikwambie, wakati mbaya ndio wakati wa kutengeneza maisha. Watu wote waliofanikiwa kiuchumi hawakufanikiwa kwa sababu walianza kufanikiwa, walianza kuwa na maisha mabaya magumu, wakaamua kujitosa kwenye utafutaji bila kujali kwamba wao wanastahili kutafuta kwa kiwango kipi. Waliamua kujikita na kujifanya kuwa sasa ni matajiri wakati wanatafuta. Maana wakati unatafuta, kama unaweza ukawa unafikiria ukitaka kwenda unasema mimi hata sipati, mimi hata sipati, lakini nataka nikutangazie, unapotaka kwenda, hebu ona kwamba wewe ni tajiri, japo mfukoni hauna kitu, japo mfukoni hauna pesa, unajiona kama mwenye pesa. Unapotembea unatembea kama mwenye pesa, kwa sababu naenda kutafuta pesa, na uamini kama unayo, japokuwa hauna pesa mfukoni mwako. Huo ndio wakati unaoweza kukufanya maisha yako yabadilike. Huo ndio wakati wako unaoweza kufanya maisha yako ya kesho yawe maisha mazuri. Maisha mazuri hayatengenezwi na maisha mazuri. Maisha mazuri yanatengenezwa na maisha mabaya. Na maisha mabaya hayatengenezwi na maisha mabaya. Maisha mabaya yanatengenezwa na maisha mazuri. Haleluya. Haleluya. Basi Ayubu alipopigwa, Ayubu, shetani akatoka huko kuonyesha kwamba anamwabudu Mungu aliye hai, anamwabudu Mungu anayemjua, anamtukuza Mungu anayemjua, anamtukuza Mungu hata kama hatamuokoa katika mateso aliyokuwa nayo. Ayubu alisema basi hata kama nitaangamia, potelea mbali, lakini sitamwacha Bwana, sitamwacha Mungu. Hebu sikiliza nikwambie, baada ya kutoka kwenye lile jaribu, maisha ya Ayubu yalibadilika. Maisha ya Ayubu yalikuwa maisha mapya, kwa sababu Bwana alikuwa amemkusudia ili aweze kumtukuza. Asubuhi ya leo Bwana amekusudia kukutukuza, na Bwana hawezi kukutukuza ikiwa hujamtukuza. Katika maisha magumu, katika maisha mabovu, mtukuze Bwana. Ukimtukuza Bwana, Bwana lazima aonekane, kwa sababu maisha mabaya yanatoka kwa Bwana. Bwana anayajua. Maisha mazuri Bwana anayajua, yanatoka kwake. Hata Bwana wetu Yesu asingeweza kumtukuza Bwana wakati wa mateso, Bwana asingemtukuza. Haleluya. Yuko mtu mwingine anaitwa Stefano. Stefano alionekana mtu anayemcha Bwana, mtu aliyejaa neema na kweli.